Mzee wangu ameondoka, je, naweza nikamtolea sadaka? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtolee sadaka. Maana yake ni kwamba, je, kwa wale wasiotufahamu hivyo, kama ulitoa tende, ina maana yule maiti zitamwendea tende kule? Basi hazifiki. Lakini kama ulitoa tende au chochote cha kutoa kama sadaka kwa nia ya kwamba thawabu za hicho ulichokitoa zimfikie maiti, zitamfikia maiti kama ilivyofika zaka na hija na sadaka nyingine.
Kwa kweli tumepata msiba mkubwa, lakini hii ni safari yetu sote. Mwenyezi Mungu amemchukua, ameshatangulia mbele za haki, sisi tuko nyuma yake. Iliyobaki ni kumwombea Mwenyezi Mungu, lakini kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa umoja wa vijana, kwa Chama cha Mapinduzi. Hata sisi pia wananchi wa jimbo la Kikwajuni tumepata pengo kubwa sana, kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi na ushindi wa Chama cha Mapinduzi na jimbo letu la Kikwajuni. Na kwa kweli ni kijana ambaye nimekuwa naye karibu, ni kama kijana wangu, nimemlea mimi mwenyewe.
Ni kijana ambaye alikuwa anapenda mashirikiano na watu, lakini pia alikuwa anapenda kujitolea na ameonyesha katika uhai wake kujituma zaidi, hasa katika Chama cha Mapinduzi na kwenye michezo. Ni mtu ambaye alikuwa akijitoa na alijitolea, na paka anafika kifo chake pia bado alikuwa ni mtumishi wa Umoja wa Vijana na alikuwa akijitoa katika Umoja wa Vijana. Kwa hiyo ni mtu ambaye pengo lake litachelewa kuzibika, na tutachelewa kumsahau kwa shule ambazo akizifanya ndugu marehemu Haji Kaka.
Katika kumfahamu kwangu, narejea akiwa hafiki umri wa miaka 13, akiwa amekuja na kufikia mtaani, na baadaye akahama mtaa wa Malindi na kuhamia mtaa wa Mwembe Shauri. Miaka 15 iliyofika madarasa itikadi, miaka 25 iliyopita madarasa itikadi yakaanzishwa. Bahati nzuri na mimi nikawa mmoja kati ya walimu wakuu katika ukumbi wa tawi la CCM Kilimani, na yeye akawa mmoja kati ya wanafunzi hao. Mwaka 1992 vyama vingi vinaanza Zanzibar, Haji alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wameanzisha harakati zile. Tulikwenda naye Afrika Kusini tukasomeshwa, na bahati nzuri msafara huo ulikuwa ni wa Wazanzibari, watoto 6 wa Kizanzibari, mimi nikiwa kiongozi wao. Tukasomeshwa harakati za vyama vingi, kuja hapa Zanzibar vikawa vinaendelea. Kupitia kwa Haji nataka niwaambie vijana wote wa Tanzania, hususan mkoa wa Mjini Magharibi, Haji kigezo cha kuigwa. Maana hivi nikiwa nazungumza pia naona mengi kupitia kwa Haji. Haji ni kigezo, wanasema wazungu ni role model. Ametenda mengi kwa faida ya Chama cha Mapinduzi. Kama Chama cha Mapinduzi kingewezekana, basi kingeweka alau japo jiwe tu pale mbele ya sanamu ya Karume Kisiwandui ili kumwenzi Haji.
Kiupande wangu nimesikitishwa na kifo cha aliyekuwa kijana mwenzetu. Kwa kweli kilitupa mshtuko wa hafla, kwa sababu kifo cha hafla tulipata tu habari kama kapelekwa hospitali na akaja akafariki moja kwa moja. Kubwa ni kumwombea dua mwenzetu, kifo kimeumbwa, yeye katangulia, sisi tupo nyuma yake, pia tuige mfano wake.
Haji Kaka ninavyomfahamu ni mtu hodari, ni mtu mpenda watu, ni mtu ambaye maana sina kumfananisha naye katika vijana. Ni mtu ambaye tumekutana katika jimbo la Malindi kipindi hichi cha kura za wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa kweli alikuwa ni mtu hodari, akatusaidia sana katika jimbo la Malindi katika kupata ushindi. Natoa wito kwa vijana wafate mfumo wa marehemu mwenzetu Haji Kaka.